Niende mahali nakaa kule Karen.
Hey. Ah. Uko sure?
So mimi nataka niongee hivi kama Nuru Okanga, kama Mkenya asili. Leo tumeona Gachagua alipeleka petition kwa court kuzuia Senate kumwimpeach. Na mimi nataka nishauri watu wa Gachagua, wale wako hapa Jacaranda na wale wako nje na wale maloya wake, mlimesi. Nyinyi mlimesi. Kwa sababu gani mlimesi? Wakati hii motion ilianza, wakasema Gachagua must go, na wakapeleka motion kwa bunge, mungepeleka petition kwa court kupinga hiyo motion ya bunge. The most mliacha bunge ikapitishwa, ikapita, Gachagua aende nyumbani, ndio mkaona bunge imekuwa serious, ndio mkapeleka kupinga mswada ya Gachagua asiende nyumbani. Na leo mimi nataka nishukuru mahakama yetu ya Kenya. I want to thank mahakama yetu ya Kenya. Leo mimi nimekuwa kwa TV nikiwafuatilia sana. Hiyo ndio kitu nilikuwa nangojea kuona mnatoa uamuzi gani. Lakini nashukuru kwa sababu mumeheshimu sheria yetu ya Kenya ya kwamba motion venye ilienda kwa Senate wacha iendelee. Gachagua angekuwa mwerevu, advice wa Gachagua hawana akili.
Hawa.
Kwa sababu gani nasema hivyo? Huyu mama Kawira Mwangaza wakati alipelekwa Senate kuimpeachiwa hakuenda kotini. Huwezi kimbiza ndege mbili at once na huwezi shika zote.
Kabisa.
Gachagua angegojea Senate imalize kazi yake. Kama Senate itamfavor sawa, kama itasema aende nyumbani, aende kutetea hiyo uongozi yake kotini. Hiyo ndio kitu angefanya. Lakini venye Gachagua amekimbia kotini, tumeshajua kila lawyer alikuwa anapewa 2 million, hizo zimekunywa maji.
Hey.
Zimekunywa maji. Na hata Senate ikipitisha, hata ukienda Supreme Court unakutana huko na Martha Koome. Na Martha Koome anawekewa kwa akaunti yake 4 million nyumbani.
Hey.
Nyumbani. Mimi nataka kuhakikishia Kenya mzima na timu ya Gachagua hapa Jacaranda, mpende msipende, Gachagua nyumbani.
Hey.
Kwa sababu hata koti imesema, kama umekuwa kwa TV na umefuatilia koti, imesema mzuri 60% inasema Gachagua must go home. 43% inasema Gachagua must stay. Utafata 60% ama 43?
60%.
60% na 43 gani kubwa?
60%.
Mtoto akipata max 60 na mwingine apate 40, nani amepita mtihani?
60.
Gachagua must go home.
Must go. Azege.
Gachagua must go home.
Yes.
Kwa sababu sijui wao watu wa Mount Kenya wanapima sisi akili.
Hawa.
Watu wa Mount Kenya ndio walikuwa wanasema Gachagua anamwaga pombe yao. Gachagua anawasumbua. Saa hiyo wamekaa watu wanasema ati Gachagua ni mtu yetu. Sisi si wajinga nyinyi. Nyinyi, sisi wa Kenya kabila zingine, sisi si wajinga. Mmekuwa kwa hii serikali 35 years, good one. Hakuna mtu alikuwa ana complain. Hakuna. Kenyatta amekuwa president for 15 years. Kibaki 10 years. Uhuru 10 years. Hiyo kitu yenye Uhuru hakufanya Mount Kenya, wachisimamia hapo, mtu mwingine achukue ushukani, maendeleo ifanyike upande mwingine.
Yes.
Hallelujah.
Very good.
Uhuru aliwaambia, Uhuru mwenyewe, kama angewaambia mngesema hatukujua. Mliambiwa. Na Uhuru akasema siku ingine ni vigumu sana venye unaweza kuwa kwa mbio unangojea upee mtu kijiti na yeye ameanza mbio ameenda.
Hey.
Huwezi, huyo mtu amuende naye pamoja. Kwa hivyo Uhuru aliongea mpaka na lugha ya mama. Watu wa Mount Kenya, hamkusikia Uhuru, mkasema Raila Odinga hajatairiwa.
Mchawi.
Mkachukua mtu mwenye ametairiwa mkaweka kwa kiti. Mimi naambia watu wa Mount Kenya, Moi alisema nguruwe ujikaranga na mafuta yake.
Hawa.
Nyinyi wenyewe Mount Kenya ndio mjikaranga nyinyi, kwa sababu Raila Odinga aliuza sera, Ruto akauza sera, Uhuru akajaribu kuambia Mimi nimeona mpe huyu mzee uongozi.
Hawakusikia.
Afadhali mzee mwenye anaenda polepole mtafika, kuliko yule kijana anaenda mbio hamtafika. Mukasema Raila Odinga, Uhuru Kenyatta, Martha Karua waende nyumbani, na ni kweli wakaenda nyumbani. Matokeo mumetoa nyimbo ngoma mingi ati Uhuru Uhuru. Mnaambia nani hizo ngoma? Nani amewambia mkuje social media mtoe ngoma? Mungekuwa na akili hii, hamngekuwa mnapitia hii majuto. Raila Odinga hakukuwa na haja ya kuiba Kenya.
Kabisa.
Martha Karua hakukuwa na haja ya kuiba Kenya. Martha Karua na Raila Odinga walikuwa na manifesto mzuri kabambe, free education 6000 end month, na nyinyi mkaaja 6000 mkachagua 0% Hustler Fund.
End man.
Kuleni sasa. Ruto akakuja akageuza ile 6000 akaweka Hustler Fund. Kuleni ujeuri yenu watu wa Mount Kenya, don't complain.
Kabisa. Yes.
Mnatupigia kelele nyinyi. Nikisikia mtu wa Mount Kenya akiongea hapa ananipigia kelele, kwa sababu mliambiwa mungechukua Raila Odinga hii Kenya saa ingekuwa imenyoroka. Kila mtu angekuwa na 6,000 mwisho mwezi, hospitali ingekuwa free, watoto from nursery. Yani kweli watu wa Mount Kenya wasomangi. Raila Odinga akasema from nursery to university free education. Hamkuona free education, mkaona mubadilishiwe mpaka maprincipal waanze mlipe na citizen school fees. Ruto, fanya kazi yako wewe. Sasa ndio tumekutuma Mount Kenya kama vampire.
Siaba.
Wewe ni vampire
Eyawa.
Siaba.
na wewe ndio komando, wewe ndio killer.
Rarua.
Ukimaliza kazi yako, angalia Mount Kenya, angalia Nyanza na Western na kwenu na Ukambani. Hii side usiguze.
Asiguze mlima.
Huku mlima no maendeleo.
Asiguze.
Eyawa.
Wacha ile maendeleo Kenyatta amepeleka huko, Kibaki akaweka, Uhuru akaweka, ibaki hapo for 50 years ili iwe funzo kwao.
Ili iwe funzo. Yes.
Asiyofunza na wazazi atafunzwa na ulimwengu. Ruto, funza hao watu wafunze.
Hey, hey.
Na Gachagua kama kitu, mimi niliambia Ruto na namalizia kusema na without fearing, kama Ruto, I think Ruto unanisikizanga mzuri sana, unanisikiza na unanipata loud and clear. Kama kuna blunder utafanya, uache Gachagua hapo, walai naona baba yangu mwenye nilizika saa 6, Gachagua atadili na wewe.
Eyawa.
Uwezi guza nyoka mkia na igeuze kichwa ikupate ikuache, itakuuma, itakuuma.
Atakuuma.
Ukiwacha Gachagua, ukiwacha Gachagua, Ruto, ukiwacha Gachagua, hakikisha wale maseneta umewanunua wote venye umenunua wabunge.
Aha. Aha.
Gachagua aende nyumbani. Wacha tu complain umemwaga pesa, mwaga pesa, nyoka itoke State House. Gachagua saa hii amekuwa nyoka.
Eyawa.
Gachagua saa hii anauma na anapuliza.
Cobra.
Mwisho, mambo ya Adani. Mimi kama Nuru Okanga, kuna vijana wanakuja hapa kutoa lawama, oh, Adani imeenda, hata ajui gurudumu ya ndege inakaa aje.
Eyawa.
Hii airport hii, unajua airport kuna ghost worker wangapi? Mnajua airport watu wanakula mshahara na ako kwa nyumba yake, na kuna kijana amesoma ako na degree hana mshahara. Mimi naamini uongozi ya Muhindi hakuna ghost worker.
Kabisa.
Ananyanyaza lakini anaandika watu na unakula jasho yako. Kama Raila Odinga amesema Adani iko sawa na amejua Adani kutoka 2010. Mimi Nuru Okanga mwenye sina baiskeli napinga kama nani?
Kabisa.
Nitakuwa na kichaa. Raila Odinga ni mtu wako na mandege, wanajua ni nini wamefanya. Tunataka hii airport ikiwa airport ya international, wazungu wakuja wakikaa ndani, kila kitu ikiwa sawa. Hii porojo tunapiga, oh, Raila ni conman, Raila alikoni mama yako,
Eyawa.
Raila alikoni mama yako.
Eyawa.
Ile pesa ulipea Raila, niambie nikurudishie, niambie nikurudishie ile pesa ulipea Raila. Don't be stupid. Raila Odinga aheshimiwe.
Heshimu Raila venye uliheshimu matiti ya mama yako kunyonya.
Eyawa.
Uheshimu Raila venye unaheshimu suruali ya mama yako.
Eyawa.
Uheshimu Raila venye unaweza ona uchi ya mama yako na ushtuke uangalie kando. Heshimu Raila. Raila sio mtoto wenu hii Jacaranda. Raila ametoa hii Kenya mbali. Juzi mumeona Raila Odinga akiongea Mombasa akilia machozi. Wale alipigana nao saa hii hawako, walikufa. Alilia. Wewe ulichangiwa pesa ukanunua TV, nyamaza.
Eyawa.
Hata kupiga hapo mdomo. Umejaribu trend na demu wa Facebook ikakataa. Piga hapo mdomo, napigia nani mdomo? Demu wa Facebook sasa amekukataa live. Ati unalia machozi mimi oria. Yeah. Jaribu vitu vingine bwana. Alipewa 70,000 na akanunua TV. Anapiga hapo mdomo. Mr. Speaker, namalizia. Mr. Speaker, ninasema Raila Odinga ni mtu ambaye ametoa hii Kenya mbali, na watoto wenye hawajatahiriwa ndio hawawezi jua Raila Odinga ni nani.
Eyawa.